Mnajikuta nyie wenyewe mmekubaliana, lakini familia inawachekecha, mnaona kama hamuendani. Kwa na sababu hiyo inatajwa kwamba ipo, na ukisikiliza maelekezo ya muhusika pia anasema hiyo pia ni sababu kwa upande wa familia, hajagusia kwa muhusika, kwa maana bibi harusi familia yake kama kuna ugomo inaweka kwamba ni mtu ambaye haendani na hadhi ile ya familia yenyewe.
Vitu alivyoniambia mimi ni majembe mawili, mikeka miwili, kuku 9, mbuzi wawili, chumvi kilo 2, mafuta ya kupikia lita 5.
Mtazamaji wa Wasafi Media na msikilizaji wa Wasafi FM, kama unavyofahamu, siku chache zilizopita lilitokea tukio la Bwana Edward Futakamba ambaye alisherekea ndoa pasipokuwa na bibi harusi. Tukio hilo liliibua mijadala katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Katavi. Na leo nimefika hapa katika ofisi ya Transcargo, ofisi ambayo inajihusisha na ubebaji na ushushaji wa mizigo. Ni ofisi ambayo anajipatia kipato Bwana Edward Futakamba. Lengo kubwa la Wasafi Media kufika katika eneo hili ambalo Edward Futakamba anajipatia riziki ni kutaka kufahamu kazi yake ya ushushaji na upakiaji wa mizigo ni kikwazo cha yeye kutofanikisha jambo lake. Kutoka hapa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Sisi kama ofisi tulipokea taarifa kutoka kwake muhusika, kwa sababu tulimuita kama nilivyosema kumhoji vitu vilivyosababisha hiyo ndoa isifanyike. Alituambia sababu kama mbili au tatu. Kwanza alisema aliambiwa sababu kutoka kwa upande wa bibi harusi kwamba siku ya send off wakati sherehe inafanyika alienda akiwa amechangamka, kwa maana alikuwa ameenda amelewa, kwa maana alienda karibu shughuli, lakini pia anadai ya kupendeza. Lakini sababu ya pili anasema kwenye utaratibu wa kulipa ile mahali ambao alipangiwa, alilipa mahali, kuna vifaa kulipa, alipangiwa sijui kuku, alipangiwa majembe, na anasema mahali ilikuwa ni 1,200,000, lakini alilipa 1,200,000 kabaki anadaiwa. Kwa hiyo anadai sababu hizo mbili ndio zilisababisha. Lakini aligusia kidogo sababu ya kiuchumi ambayo kwa upande wa tukio lenyewe ilikuwa haina mantiki sana, kwa sababu ukiangalia mazingira ya bibi harusi wameshafanya muda mrefu maandalizi, sherehe ilikuwa imekamilika, hakuna ambacho kimebaki, ukumbi umelipiwa, vinywaji, vyakula na kadhalika.
Alichoniambia, aliniambia sio upande wa familia yake, isipokuwa upande wa bibi harusi ndio imetokea. Na nijaribu kumjaji sana, imefikaje mpaka sasa akasema kwamba anachodai yeye siku ya kwenda kwenye send off alienda kidogo amechangamka, na ni kawaida kuchangamka yake, jambo lilikuwa ni kubwa lile, lazima uchangamke kidogo ile kuleta motivation, na hata kama kuna zile aibu aibu lazima uzitoe kwenye kuchangamka, umeona. Ndio ikapelekea yani wale wazazi hususan wa mwanamke hawakupendezwa na kile kitendo cha yeye kwenda amechangamka, umeona. Lakini yeye aliona akienda vile labda itamjengea comfortable, umeona, yani atakuwa imara kwenye kuongea anachojisikia. Lakini kumbe mwenzetu alikuwa anaharibu, au upande wa bibi harusi wa kupendeza nacho kile kitu. Kikubwa ndio hicho. Lakini sababu kama hizo mimi naona sijaona kama ni sababu. Walichoamua kukifanya, yani mpaka leo sisi wenyewe hatuelewi ni kwa nini wameamua kufanya vile. Sisi kama kikundi kwanza imetuasili pakubwa sana. Ikitegemea tulikuwa tumeshaandaa zawadi, na kama kikundi tuna zawadi kubwa za kupeleka siku ya harusi mkumbini kule, lakini kilichotokea kila mtu alibaki na staajabu, umeona. Hususan mimi rafiki yake, kama rafiki yake mkubwa ofisini, nilikuwa nishajiandaa, nimeshaanza dukani, nimekata mikato ya maana kwa ajili ya jamaa yangu. Sasa pale mwenyewe alinifelisha. Yaani kila mtu alibaki na staajabu. Imekuwaje tena hivi? Mbona mambo haya yamekuwa ya zama hizo pita huko zamani sana? Kwa nini aje yatokee leo? Na kama ni vile, kwa nini hawakusema awali? Umeona? Kwa sababu yule mwanamke aliyokaa naye sio kama ndio mwanamke ame nani wa juzi. Wameishi naye zaidi ya miaka 4 wakiwa kama wachumba. Umeona? Miaka 4. Sasa leo mimi naona amemfanyia makusudi tu jamaa yangu. Yaani ameamua tu kufanya vile. Kwa sababu hata mwenyewe kuwauliza pointi zao kwa mwanamke, hawana pointi yoyote ile ya kuuliza kwa nini mmeshindwa kufanya hichi kitendo. Hawana pointi kiukweli. Wametukosea sana. Tukiwa kama ndugu zake wa jirani, rafiki zake, wametukosea sana. Yaani si wenyewe tuna kazi kubwa ya kumrudisha jamaa yetu kisaikolojia. Umeona? Wenyewe hawezi kujua walipofanya vile, angefanya kitu gani? Ameshaandaa gharama kubwa. Watu amesha kuchangisha watu ni wengi. Umeona? Alafu anakuja kufanya kitendo kama kile. Si wenyewe naona alitukosea sana, yule mwanamke ametukosea sana.
Vitu vyote ambavyo vilikuwa kama vigezo vilikuwa inawezekana kufanyika, na hata kama wangesema tu kwamba bwana, hili jambo limetushinda, akalileta mikononi mwetu kama kikundi, tungeweza kulitatua.
Ila kwa sababu alijua ni jepesi linaweza kuzungumzika na anaweza kalimaliza, na ndio maana akalivaa yeye kama yeye. Issue ya mali ya 200,000 au 150,000, 300,000 ni jambo dogo. Kama ameweza kutoa mzigo mzito, kile kidogo kikafanya ndoa ishindikane. Mimi nadhani tu ni chuki tu za familia yake mwanamke, kwa sababu biashara anaifanya inamuingizia kipato. Ilikuwa mwanzo kwenye upenzi, kwenye uchumba, mpaka kufikia hatua kutangaza ndoa. Kama kungelikuwa na kikwazo tofauti, wangetangaza mapema. Nadhani ndugu yetu angefanya maamuzi kuchagua ni mtu gani sahihi wa kufanya naye kile kitendo. Ila binafsi na kama kikundi tumelipokea vibaya kwa kweli.
Wafanyakazi wenzie hawakusita kumwelezea Bwana Edward Futakamba, huku yeye mwenyewe akielezea vitu ambavyo alikamilisha na ambavyo hajakamilisha.
Kwa sisi tunaifanya naye kazi hapa Futakamba, kama nilivyosema, kwanza ni katibu, kwa maana ni kiongozi. Sisi hapa ofisini kwetu, ili upate nafasi ya kuwa kiongozi, tafsiri yake utakuwa na tabia njema, utakuwa ni mtu ambaye unajumuika na wenzako. Yeye ni mtu ambaye kwanza hapendi kuzungumza, ni mtu mkimya kimya sana, lakini kwa toka tumekuwa naye ni miaka mingi hatujawahi kuona kasoro yake yoyote. Ni mtu ambaye tunafanya naye kazi vizuri, nidhamu ipo ya kutosha, ana heshima na ushirikiano na wenzake. Ndio maana hata hili jambo moja ya watu ambao walitupa taarifa mapema ni sisi Transcargo, kwa maana ya kuliandaa, kuanza kulipanga takriban miezi 5 iliyopita. Kwa hiyo mpaka linakuja kufika ni watu ambao tulikuwa tunashiriki, na ikitokea jambo lazima atupe taarifa, hasa mimi kama mwenyekiti, kwamba mwenyekiti kuna hiki kuna hiki, na mpaka tunaendea jambo lenyewe kulikuwa hakuna changamoto. Changamoto hiyo tumekuja kuisikia ghafla, ambayo na sisi ikawa ni kama bomu, tumepigwa na kitu kizito. Tukabaki tunajiuliza maswali mengi, kwa sababu kila kitu kilikuwa kipo kipo on point, kila kitu kimepangwa, kila kitu kiko vizuri.
Vitu alivyoniambia mimi ni majembe mawili, mikeka miwili, kuku tisa, mbuzi wawili, chumvi kilo 2, mafuta ya kupikia lita 5. Katika idadi ya hivyo vitu ina maana kama tushatoa tayari mikeka miwili na majembe mawili na kitambaa cha suti cha baba na kitenge cha mama vimeshatoka.
Pamoja na mahali yenyewe.
Kwa vitu na mahari yenyewe. Lakini vitu ambavyo bado ndo hivyo, mbuzi wawili, kuku tisa, chumvi kilo 2 na mafuta ya kupikia lita 5. Swala la kuto kukamilisha hivyo vitu mimi siaingia akilini kama ndo sababu, kwa sababu swala la kipato cha mtu ni hali ya maisha yake ambayo yuko nao yeye mwenyewe, na si kwamba tumeanza juzi au jana. Wanaelewa vizuri kabisa kwamba mimi ni mwanachama wa Transcargo, kazi yangu ni kubeba na kushusha mizigo. Kwa hiyo yani ni kazi ambayo iko wazi. Alafu hii kazi sisi tunapata kipato kikubwa tu.
Na ni kazi kama kazi nyingine.
Na ni kazi kama kazi nyingine. Na tunaishi maisha mazuri tu. Usimuona tupaki mafuta ya mgando.
Sisitiza tu na hela ipo ya kutosha.
Tunapaka lotion na pesa ipo ya kutosha.
Mzigo upo wa kutosha.
Ndio.
Si ndio maana mahali milioni 1 imelipwa.
Kwa sababu kitu kimoja, ndugu mwandishi wa habari nikwambie, sisi tunapakia gunia moja kwa shilingi 500.
Sio hivyo? Ndio.
Gari moja ikija tunapakia viroba 300, 320, 200 mpaka 400.
400.
Piga mara ngapi? Mara 500 500. Ni bei gani? Kwa hiyo ina maana kwa siku ukipakia gari mbili, uhakika wa kutoka na 10,000, 15,000, 20,000 ni wa kawaida.
Hela nyingi. Una hela nyingi. Mpaka 30.
Kwa hiyo ni kipato kizuri mno. Ndio maana tunang'aa, tunapendeza, tunavaa nguo za dukani. Hatuendi zile za kuchambua hivi.
Lakini sisitiza mahali milioni 1 imelipwa. Mbona hapo pagusi?
Lakini pia fikiria mahari milioni 1 pia imelipwa na mambo mengine tu yanaendelea.
Yamefanyika.
Kama ingekuwa ni
Na bibi harusi aliandaliwa gauni la chungu la kupendeza.
gauni la 500,000 na kuendelea na vitu vingine chungu mzima inaelekea 600,000, 500,000 na vitu vingine tena huko kuendelea huko mbele.
Umesema gauni la shilingi ngapi? Sasa hela sipo hapa.
Achilia mbali ile pesa ya kamati, achilia mambo mengine madogo madogo yale.
Sahihi.
Achilia mbali, unajua unapokuwa unafunga ndoa, sisi wa Kristo, wale wasimamizi ni watu ambao umewafuata wewe. Kwa hiyo unawagharamia.
Unawagharamia mavazi zote.
Kuna madensa unawagharamia. Umeona? Kwa hiyo hawezi, tuko vizuri.
Kiufupi tuko vizuri.
Transcargo tuko vizuri.
Sema sasa Transcargo nguvu moja.
Transcargo nguvu moja.
Wasafi Media imeingia mtaani kuwatafuta wazee ili kujua vijana wengi wanakwama wapi katika swala la ndoa.
Kijana kampenda binti na akaja kwa wazazi, kajitambulisha, na sisi wenyewe bila kukumbuka kwamba ndoa ni mapatano, ndoa ni maelewano baina ya muolewaji na muoaji. Wale watu kama wamesharidhiana, basi tayari imeshakuwa ni ndoa. Lakini Mzazi kuingilia kati kuvunja ndoa ya kijana na binti, swala hili kwa kweli halikubaliki. Wazazi inapashwa tujirudi na sisi wenyewe, tusikute kwamba tumebebwa kwenye mzega wa vijana. Tena mzega wa vijana utakuwa ni mzega mbaya wa wale vijana ambao wanatembea uchi. Tunaona sisi wenyewe wazazi, kijana anatoka anatembeza nguo zake za ndani zipo nje, tunaziona. Sasa tuachane na vijana kama hao, tufuate wao vijana ambao wanataka kutupa heshima. Sasa kitendo cha mama yangu wewe kukataa kwamba mwanangu hawezi akaolewa kwa sababu mahali hazijatosha, wakati mahali imebaki kitu kidogo sana ambacho ilikuwa ni cha kukaa ndugu na familia wakamaliza na ukaacha watu wakafunga ndoa, lakini tendo lililotokea ni kama vile la kumdhalilisha kijana. Wito wangu sisi wazazi, hapana, hebu turudi nyuma, tuangalie wazee wetu walikotoka, walikuwa wanafanya nini, ili tuwajenge vijana wetu katika maadili mazuri, na wao waje wajenge watoto wao katika maadili yanayofuata desturi na mila.
Maoni yangu mimi naona kuvunjika kwa mambo hayo yote ni kutokuwa na utaratibu, kufuata utaratibu ule wa zamani, kwa kusema kwamba wazazi walikuwa wanakwenda kuchagua mji wa kuoa, lakini sasa hivi utaratibu huo haupo. Tunatutusana tu kama vilabuni wapi. Kwa hiyo utaratibu huu mimi ningeshauri tu kusema kwamba utaratibu huo ungerudi, nafikiri vijana wetu wangeoa vizuri na wangeishi vizuri.
Moja kwa moja nilielekea katika kanisa ambalo ndoa hiyo ilitarajiwa kufungwa, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Padre Philbert William Baligwa, ninayefanya kazi zangu za kitume katika parokia ya Kanisa Kuu, Jimbo Katoliki la Mpanda. Kutokana na hili linaloendelea mitandaoni na kusikika huko na kule, nilibahatika kukutana na hawa vijana wetu mazingira ya hapa kanisani wakiwa kwenye maandalizi yao ya kuelekea kufunga kwao ndoa. Na nilipofika, nimetoka katika utume wangu, nikasimamishwa, nikawa nawasikiliza. Sema, Father, tunaomba utusikilize. Niliposimama na kuwasikiliza, ilionekana bado kuna sintofahamu kati ya pande mbili, kati ya vijana wa kike ndiye ambaye alianza kunieleza changamoto zake na akiomba hiyo ndoa isogezwe mbele ili wamalize kwanza sintofahamu ambayo ipo kati yao wachumba wawili. Kwa hiyo nilipowasikiliza nikasema okay, nyinyi vijana naona wana jaziba, huyu amechukia, huyu hawako katika kuelewana vizuri. Nikawaomba kibusara, nikasema naombeni tukutane na wazazi wa pande zote mbili, kwa maana ya baba, wazazi wa upande wa mwanaume na wazazi upande wa mwanamke, tukutane tuwasikilize vijana wetu shida ni nini, ili kabla wanapoanza kuingia maisha ya ndoa tuwasikilize kwanza, na sisi tuweze kuwashauri kile kinachowezekana.
Na kisha alieleza taratibu za kanisa kuhusiana na jambo hilo.
Sasa baada ya hilo nizungumze kuhusu taratibu za Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki sisi tuna taratibu zetu na sheria zetu na miongozo ili sakramenti ya ndoa iitwe kuwa sakramenti ya ndoa, sio maigizo. Hii ni sakramenti ambayo tunaipa heshima na hadhi zote kama sakramenti. Kwa sisi Kanisa Katoliki hatunaga ndoa za maigizo. Ndio maana hakuna ule utashi, tunasema free will ya pande yoyote kati ya mwanaume na mwanamke. Hiyo ni moja ya kigezo ambacho kinapelekea hiyo ndoa kuwa sio ndoa. Hata ikitokea kwamba imefungwa, lakini hakuna ile free will consent ya upande yoyote, ikaonekana kuwa kuna shindikizo fulani, hiyo kwa taratibu za kanisa inaweza ikabi ratified kwamba hii it was not a marriage, a Catholic marriage, labda hivyo vingine vya huko mitaani unakojua. Lakini kiufupi niseme sisi kama kanisa tulikuwa kwenye level bado ya kuwasikiza vijana, bado ni wachumba na yanaendelea mengi huko mitandaoni ambayo sisi sio kazi yetu kujua, lakini sivyo inavyoonekana huko mitandaoni. Walikuwa bado kwenye uchumba na hiyo ndoa haikufungwa, na tunaheshimu pia maamuzi ya pande zote mbili, kwa sababu ni vizuri kabla watu pia nitoe nafasi hii kushauri. Sasa kuna changamoto nyingi ya vijana, anaingia mitandaoni anafunga ndoa, anasema mimi nikitaka tu nifunge ndoa ili walau nipate zawadi za sikukuu ya ndoa. Sasa hiyo sio Kanisa Katoliki. Ndoa lazima iheshimike iwe na baraka ya kimungu na iwe na kuweza kudumu. Kwa hiyo wazo lilikuwepo la kwamba tushauri kwanza watoto pande mbili, wazazi upande wa mwanaume wazazi hawakuja. Nimekaa hapa mpaka saa 12 niko na mzazi upande wa kike. Nikawaambia mwisho, nendeni mkamaliza kifamilia, mtakapomalizana huko kifamilia, sasa sisi kanisa tutakuwa na taratibu nyingine. Kwanza mmalize kasoro zilizopo. Hawakurudi, baadaye tunaona mitandaoni anaendelea.